Una ufahamu wowote wa shujaa wa kikweli wa Kiislamu, msimamizi wa Masjidul Aqsa, Khadim al-Haramain, mkombozi wa Jerusalem, naye si mwingine bali ni Al-Malik Abu al-Muzaffar Salahuddin al-Ayyubi. Hapo zamani huko Baghdad aliishi seremala mashuhuri. Katika mwangaza wa maisha yake alijitolea muda mwingi kutengeza mimbar maridadi kutokana na mbao. Alimimina juhudi zake kubwa ndani ya mimbar hiyo na kuvutia wote walioonea uzuri wake. Baada ya muda, mimbar hiyo ilipata umaarufu na yeyote aliyetembelea Baghdad walimtafuta seremala huyo na kumwomba wauzie mimbar hiyo waipeleke kwa misikiti yao, lakini jibu lake lilikuwa ni hilo hilo kuwa mimbar hiyo aliikusudia kuipeleka Masjidul Aqsa. Muda huo Jerusalem ilimilikiwa na wapiganaji wa msalaba ambao walipata msaada kupitia kwa askofu na barani Ulaya. Himaya ya Seljuk ilikuwa imeangushwa wakati huo. Vitongoji vidogo vya Kiislamu vilijitokeza huko Anatolia na Mesopotamia. Huko Misri, Batinia Fatimid ilizinduliwa huku ikidhoofisha Waislamu wengi. Kwa Waislamu, ndoto ya kuikomboa Jerusalem ilikuwa ngumu. Kila mtu alichukulia kama ndoto, lakini seremala huyu alijibu kwa ushupavu. Hiki ndicho ninachoweza kufanya, mimi ni seremala na natengeneza mimbari. Ainuke nafsi shujaa na aikomboe Jerusalem ili hii mimbar ipate nafasi yake. Kijana mdogo mwenye umri wa miaka 7 au 8 hivi alipata kauli hiyo, naye si mwingine bali ni Salahuddin al-Ayyubi. Kuanzia hiyo siku alipopata habari hiyo, alikuwa na ndoto na msimamo thabiti kuikomboa Jerusalem kutokana na makafiri na aipeleke mimbar hiyo mahali pake panapostahili. Alizaliwa huko Iraq katika mji wa Tikrit. Salahuddin al-Ayyubi, mwelekeo wake katika masomo ya dini yalimchangia katika hamu ya kutaka mafunzo ya kijeshi. Alisoma masomo ya ufalsafa, utandawazi, fiqhi, historia, tabia na kufuatilia masomo ya sanaa na kisayansi. Alimaliza masomo yake katika chuo kikuu cha hadith huko Damascus. Salahuddin al-Ayyubi alikuwa mcha Mungu, mwenye huruma, mcheshi na mshupavu. Alipofika umri wa miaka 26, alianza majukumu tofauti jimboni akiwa na mjombake Shirko. Baada ya muda, hatima yake ilifika kwenda kuikomboa Jerusalem. Chini ya uongozi wa Sultan Nuruddin Zengi waliweza kuikomboa Misri kutokana na Mayahudi, huku mjombake Shirko akiwa kiongozi wa jeshi hilo na yeye Salahuddin al-Ayyubi akiwa mwanachini wake. Juu ya ushindi huo, mjombake Shirko aliteuliwa kama waziri wa Misri, lakini alifariki baada ya muda mfupi aliposhika uongozi huo. Salahuddin al-Ayyubi alimrithi mjombake kama waziri wa Misri na akawa amiri jeshi mkuu wa jeshi la Sultan Nuruddin Zengi huko Misri. Akiwa na miaka 31 alijituma katika uongozi wake na akapewa jina la Malik. Baada ya Salahuddin kupata nafasi ya kuongoza Misri, aliwapiga vita wote waliomkhalifu. Aliunda jeshi kuu chini ya uongozi wake na akazindua madrasa za Sunni na taasisi mbalimbali. Kutokana na amri ya Sultan Nuruddin Zengi, mwaka wa 1171 Salahuddin aliuvamia na kuuleta chini utawala wa Batinia Fatimid. Katika vita hivi alipata habari ya kifo cha Sultan Nuruddin Zengi. Aliendeleza kuleta umoja wa nchi za Kiislamu zilizozinduliwa na Sultan na upande mwingine kupambana na Mayahudi. Katika uongozi wake alikuwa na mapendekezo haya matatu na ndoto ya kuyatekeleza. Kwanza ni kulinda umoja wa Waislamu, pili ni kuikomboa Jerusalem kutokana na Mayahudi, na mwisho kabisa kuikomboa Constantinople inayofahamika kama Istanbul kwa sasa. Salahuddin alipigana vita vingi ili kuleta umoja kati ya nchi za Kiislamu kutokana na Mayahudi. Salahuddin kwa kuikomboa Jerusalem alionekana kama mama aliyekuwa na huzuni kwa mwanawe aliyempoteza. Alikuwa na msemo wake kuwa ni vipi nitaweza kutabasamu ilhali Mayahudi wanaimiliki Jerusalem na Masjidul Aqsa. Alianza vita vya kwenda kuikomboa Jerusalem kupitia mbinu muhimu alizozindua kwa umahiri wake. Wakati huo Mfalme wa Jerusalem aliaga dunia na kurithiwa na Guy wa Lusignan. Aliikomboa miji ya Diyarbakir, Urfa, Haran, Raqqa, Habur, Nusaibin na miji mengine na kupata njia ya kwenda kuikomboa Jerusalem. Salahuddin alivamia jiji la Tiberias ambalo lilikuwa jiji muhimu kwa mfalme wa Jerusalem na kuwalazimu kwenda Hittin, ambayo ilikuwa mbinu yake ya kutaka kuwapeleka huko, kwa sababu alifukia visima vyote vya maji na kuwafanya na kiu na kuwa itawasumbua katika vita hivyo. Vita vya Hittin vilianza mwaka wa 1187 na kukomboa karibu jiji zima la Jerusalem. Walimiliki Akka, Tiberias, Askalon, Nablus, Ramla na Gaza. Baada ya wiki kadhaa, miji 52 mikubwa kwa midogo ilikombolewa huko Jerusalem. Walifikia ukuta wa milki ya Mayahudi na kuvamia. Huku wakizidiwa Mayahudi hao waliomba ruhusa ya kupita kwa amani kutoka kwa Salahuddin al-Ayyubi ili kusitisha vita hivyo na kuwaachilia wafungwa wote wa Kiislamu waliowateka. Salahuddin alikubali mkataba huo ili kutaka kuhakikisha usalama wa Waislamu waliofungwa. Kwa miujiza ya safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya Isra wal Mi'raj, tarehe 27 Rajab mwaka wa 882 Hijria, sawia na tarehe 2 Oktoba mwaka wa 1187, siku ya Ijumaa, Jerusalem ilikombolewa yote na kuongozwa na Salahuddin al-Ayyubi. Katika uongozi wake, madrasa tofauti, hospitali na misikiti ilijengwa. Aliwaunga wanazuoni wote ili kueneza dini ya Uislamu katika kila pembe ya dunia na kuboresha mfumo wa kielimu. Mnamo tarehe 4 Machi mwaka wa 1193, Salahuddin al-Ayyubi aliaga dunia akiwa Damascus. Kulingana na wasia wake, baada ya kifo chake alitaka sanda yake ifungwe na mkuki na izungushwe mbele ya watu katika mji mzima wa Damascus ikiwa imeandikwa maneno haya: enyi Waislamu, enyi watu, mkombozi wa Misri, Yemen, Syria, Palestine na Jerusalem, Sultan Salahuddin al-Ayyubi hakuchukua chochote katika hii dunia isipokuwa sanda hii. Chukueni hii kama funzo na msikubali kughurika na dunia, ndugu zangu Waislamu. Kwa kweli Salahuddin ametufunza mengi jinsi ya Muislamu anavyofaa kuwa na malengo katika haya maisha, moyo unaopiga kwa ajili ya Allah, moyo unaotaka kuzindua usawa katika hii dunia na kuleta Uislamu kwa wale wasioufahamu. Tukumbuke ya kwamba kama Salahuddin al-Ayyubi, siku moja miili yetu itakafiniwa na sanda, na sanda hizo hazitokuwa na mifuko.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.